All Kenyans.
Wewe toka hapa niongee. Wewe unajua umeleta hizi ndevu zako na kasi lawyer.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Huyu ni rafiki yangu na ni Mluya.
Wewe mimi si Mluya, mamangu ndio Mluya.
Nataka ni mama yake, huyu ni mjomba yangu, so niheshimu niite mjomba.
Yeah, wewe na anko wangu. Lakini uko
So mimi nataka niambie hivi wa Kenya, kwa saa hii mnaona Kenya mzima hii bunge ya Jacaranda ndio bunge only inaongea maslahi ya Wakenya, na sisi bunge la mwananchi Jacaranda hatuongei maslahi ya Wakenya, atutuitwe mahali tupewe kitu, kwa sababu sisi tunajua sisi ndio viongozi wa kesho, na tusipotengeneza nchi yetu watoto wetu watauliza mlifanya nini. Mimi naomba Wakenya watoke nje waokoe Jomo Kenyatta, kwa sababu Jomo Kenyatta inaenda tukiona. Naomba Wakenya wapige mbizi tafadhali. Mimi kama kiongozi wa upinzani, juzi tumemwona Babu Owino akiwa pale kwa airport, na sisi kama vijana hatuwezi ona maovu tukunye kwa nyumba. Hizi ndio kampuni zetu, ama hizi ndio zimeajiri watu wetu. Venye ndugu yangu amekuwa kusema mjukuu wa bunduki, tunajua uongozi wa Muhindi ni uongozi wa kihimla, uongozi wa udikteta, uongozi wa kulipa watu mishahara duni. Kuna watu wamenipigia simu, wengi wameumia inda, mashini imewakata mikono. Muhindi anakufuta kazi na akulipi, tayari amekuletea injury kwa maisha yako, hautafanya kazi na ulikuwa unalisha familia.
Kuna malipo.
Mimi naomba kwa heshima kubwa, William Samoei Ruto, wacha, jana nilikuona tunaenda kufungua mtoni, wacha kufanya kazi yenye sio yako. Hiyo kazi ulipeana mandate kwa mtu mwenye inafaa afanye hiyo kazi. Ulipeana mandate kwa yule jamaa wa Mombasa anaitwa yule wa Garissa,
Duale.
Duale. Duale ndiye inafaa atembee akifungua mitoni. Tafadhali William Samoei Ruto, Chief Commander, President wa nchi yetu ya Kenya, tokea uambie wa Kenya mambo ya Jomo Kenyatta inaenda namna gani. Sisi hatuwezi ruhusu makampuni ziende kwa njia yenye haieleweki. Na please, mimi naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndio Wakenya wakitrust, ndio Wakenya wakuwe na wewe imani. Unaenda AU, huwezi enda AU na hapa Kenya port imeenda, hapa Kenya Jomo Kenyatta imeenda.
Kenya Power.
Tafadhali, mimi kama Nuru Okanga nimekasirika na nimefika mwisho ya kwamba Jomo Kenyatta, wakati baba anajoin serikali, Jomo Kenyatta inaenda, atu amepea tenda Muhindi, ambapo tunajua Wahindi uongozi wao.
Ni mbaya.
Sisi wa Afrika tunajiruli na tuko na power na tuko na kila kitu. Mali yetu ni yetu, si ya Wahindi. Wahindi waende kwao. Wahindi wanafanya hapa kazi, wanajenga kwao. Ndio kule madaktari wamesomea mambo ya kidney. Hapa Kenya hakuna. Ati ukiwa na kidney failure uende uabudu Muhindi na unapanda pesa na mamilioni ya pesa, na wanakuja hapa kuinvest.
Unapanda ndege.
Tunataka kama Wahindi wana invest hapa, mshahara ya chini ni 20,000. Hiyo ni mshahara ya mtu wa mkono. Walipe pesa kulingana na uchumi ya Kenya.
Yes.
Muhindi akipea mtu 7,000, 7,000 utafanyia nini kwa hii maisha ya Ruto?
Na bado kuna mlindi anakulipa hadi 40 bob kwa mshahara yako, bado kunapata 40 bob.
Bado kuna Muhindi anakata pesa unalipa 40, utafanyia nini? So Wakenya, hii ni mbizi imepigwa, Jomo Kenyatta inaenda na nyinyi mmekaa kwa manyumba. Na hii Jacaranda, mimi naomba wabunge watokee nje wa upinzani. Wakina Sifuna sasa hivi wamenyamaza. Ingekuwa mambo ya maandamano ni kesho, ungekuwa unaona Citizen masimu Jacaranda mmekaa aje?
Simu.
Saa hii mambo ya maana ya Jomo Kenyatta hakuna mtu anapiga simu. Sisi tutaongea na tutaongea mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Mwisho, nataka niombe hii kwa watu wa media. Sitaki nyinyi watu wa media mniharibie urafiki yangu na Oscar Sudi.
Hao watu wa media bwana.
Mumeandika juzi caption ati mimi nimesema Oscar Sudi ashiki simu. Don't try again.
Nuru hawa watu ni wabaya bwana.
Don't try at home.
Mimi sitaki hiyo mchezo mmeanza. Don't try to write caption mbaya.
Wanataka kutuharibia unga.
Mimi Oscar Sudi ni rafiki yangu na anashikanga simu yangu, na hii muweke.
Hii najua mtakata hamtaweka. Hiyo niko sure.
Mwananchi TV.
Tafadhali mimi nasema Oscar Sudi, mimi ni mtu wake ya mkono.
Imekubalika jiji.
Simekubalika.
Kabisa 100%.
Na mimi kama Nuru Okanga niko na vitu mingi nafaa nifanye Kholera wote. Kama Oscar Sudi anaweza kubali kunipatia sunpad 3,000 watoto wakienda period watumie, kwa nini nisikuwe mtu wako ya mkono?
Ah, hiyo iko sawa.
Kama Oscar Sudi anaweza sema anibaie vitabu katoni 10 watoto wasome, kwa nini mimi nikatae mambo ya Oscar Sudi? Oscar Sudi mimi ndio mtu wake ya mkono.
Yes.
Muongee msiongee, mimi ni mtu wa Oscar Sudi wa mkono, na kupitia kwa Oscar Sudi naenda kusalimia rais, na mkicheza mkae mbaya, nitakuwa mtu wa mkono ya rais.
Hiyo utakuwa umeenda.
Bana.
Kwani wale wameenda huko si watu? Raila Odinga ameenda huko si mtu. Mimi sina 10 bob kwa account.
Alaru ameenda si mtu.
Raila Odinga ako na milioni kwa account.
Sasa je,
Kuna watu.
Ali Hassan Joho alifanyiwa interview anasema ako na 2 billion.
Ukumbushe milioni 10 ya Jacaranda ukienda kumsalimia rais.
Sasa unaona umeanza porojo tena. So mimi namalizia kwa kusema Oscar Sudi mahali aliko, mimi ni mtu wako wa mkono, na ninaomba Mungu akubariki, na tafadhali Mheshimiwa Oscar Sudi, malizia deni.
nampenda.
Uko na deni mara ngapi? Nyumba bado sijaona mahali iko, na ulibaki na balance.
Na sasa Nuru, wewe ndio unasema wakienda.
Mimi ndio si nasema.
Eh.
Hii ndio maana nyinyi watoto mulali usiku.
Si ni kitu ilikuwa wewe nyamaza.
Sio kanga.
Mimi nasema kwa sababu hii kitu ilikuwa social media, na Oscar Sudi aliniwekea 700, alibaki na 600,000 na bado nyumba sijaonyeshwa iko wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So naomba Mheshimiwa Oscar Sudi, Wakenya wanajua mimi nakujua wewe ni mtu unakuwa straightforward, but kukua hiyo straightforward, nataka hiyo 600 ndio nifanye mambo yangu ya Nairobi, nitoke Jacaranda kabisa, kwa sababu Jacaranda kimeumana. Jacaranda sasa si mahali pa kukaa ovyo ovyo, shingo inaweza anguka mbali.
Ni kinambi. Kinambi.
So mimi naomba Oscar Sudi nimalizie hiyo pesa yangu, mimi niende shughuli zangu. Hiyo pesa ndio imeniweka
Tumekupea Oscar, tumekupea Okanga kabisa.
basi.
Lakini hiyo 600 unitumie 200 mpee 400 na nyumba.
Kuna. Thank you very much.
Okanga, kabla hujaenda kuja kwanza, asante sana. Okanga, nataka unisaidie kitu hapa.
Nini?
Simama hapo ndugu yangu mkubwa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi
Twende huko town tuangalie mahali wanapeana passport. Niko na marafiki wangu, utasaidika haraka sana, na uache ujeuri.
bwana hapo utakuwa nimesaidia. Nimeomoka hata mimi. Mimi si mjeuri.
Ujue mimi sijasoma, wewe umesoma, niko na akili kukushinda.
Aje sawa.
Unaona umerudi chini, nimekusaidia.
Sawa, acha niongee tu siasa kidogo.
Lakini mimi pia niko na
Acha niongee siasa kidogo, acha
Wewe
kesi Nuru.
niongee siasa kidogo.
nyamaza.
Siasa tu.
2 minutes Lakini shika shika.
Asante sana, asante sana. Hao nishikie kwanza. Asante sana.
Hata mimi niko na kesi ya Nuru.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi.
Nuru, ndio maana ulali usiku.
Ukweli, banyamaza bwana. Ukweli, tuongeane ukweli.
Nitapeleka.
Bwana, hii Kenya tumeuzwa na tujui. Kama mnaona JKIA imeuzwa, sisi hata pia tumeuzwa.
Nuru.
Mimi nataka niambie wa Kenya, ni wakati wetu wa kutetea nchi yetu. Kwa sababu William Samoei Ruto huyu, mimi kutoka nizaliwa sijaisikia JKIA imeuzwa. Sasa saa hii JKIA imeuzwa tena, bado mvua ikinyesha ina leak. Maji hatuwezi kaa ndani ya airport. Maji inanyesha kama mtoni. Sasa mimi nataka niambie viongozi. Kwanza Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie popote huko. Raila Odinga, wewe kutoka ufanye tu handshake, kila kitu imeharibika Kenya. Na mimi kila siku nikisemanga hapo watu wanasema mimi si Mjaluo. Mimi nilisema ndio mtake nisiwaambie ukweli, mfanyie wa Kenya kazi. Na kama mtaki kufanyia Kenya kazi, mimi nitawaambia ukweli. William Samoei Ruto venye alishikana tuna ndugu yake pap, kila kitu imeharibika Kenya. Unapata airport imechukuliwa. Sasa hii hata sisi hatujui pale tunatembea hapa. Hii ni tuko kwa nchi ya Wahindi ama tuko kwa nchi yetu? Which means hatujui tuko wapi. Tuliuzwa na hatujui. Mimi nataka niwaambie Wakenya, nyinyi hamjui Wahindi venye wananyanyazanga watu. Mimi hii kazi yangu ya garage nimejifundisha na Wahindi. Muhindi hawezi kulipa pesa ya maana kwa sababu Muhindi anataka kunyanyasa ufanye kazi kwa kampuni yake miaka nenda miaka rudi. Muhindi akikulipa pesa mingi sana, amekulipa 20,000. Na hii 20,000 anakata NHIF, NSSF, pesa unabaki nayo ni 10,000. 10,000 hii bado ndio transport, hiyo ndio lunch. Na Muhindi anakutumia hadi wewe unapata Muhindi anakutumia vibaya hadi wewe hakuna kitu una benefit. Unapata mtu amekaa hapa 20 years, mtu hana nyumba, mtoto wake hawezi soma hadi form 4. Which means uongozi wa Wahindi, mwenye haijua Muhindi ni nani. Na Muhindi ukiumia kwa kampuni yake venye Okanga wamesema hapa na mjukuu. Muhindi amekubali kuenda kulipa Aende alipe pesa kwa koti, wewe usipate haki yako, lakini wewe usibenefit na hiyo pesa ya Muhindi. Muhindi baada ya kikulipa hiyo pesa, Muhindi hawezi kupatia pesa kwa mkono, Muhindi anakutupia pesa kwa meza, kwa sababu anajua hiyo pesa haiwezi kukusaidia. Muhindi pesa anachukua pesa, anaenda anaombea kwa choo, anaweka kwa matako ndio akuja kupatie. Which means hiyo pesa kuenda nayo kwa nyumba, pesa inaenda kama vieta. Sasa mimi nataka niambie Wakenya popote muko, sisi ni wakati yetu ya kutoka nje kudefend Kenya yetu. Bwana, tusikubali turuliwe kama Uganda. Ati Uganda ukisema ukiongea hivi unachapwa risasi. Sasa tukinyamaza hapa Kenya pia itakuwa hivyo. Tukiongea Ruto atatupiga risasi. Na mimi nataka niambie William Samoei popote huko. Wakati ulikuwa unasimama kwa magari hapo ukiambia watu ati ukitupa Biblia chini hivi vijana watapata kazi. Ukitupa Biblia chini hivi wamama watapata ajira. Sasa hivi wamama wetu wanaenda kufulia wao Wahindi. Unapata wamama zetu wanaenda kufulia Wahindi, bado tena Muhindi anataka alale na yeye. Sasa mimi nataka niwaambie for free hapa industry, ukienda kwa kampuni, kama wewe ni msichana mrembo, wewe huwezi patiwa kazi, lazima manager alale na wewe ndio akupatie kazi. Which means hii Kenya sisi tutanyanyazwa. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya, sisi ni wakati yetu, tusiangalie Mjaluo, tusiangalie Mluya, tushikane mikono, tupeleke Ruto na Raila Amolo Odinga na timu yake nyumbani. Raila aende Bondo, Ruto aende Sugoi. Kwa sababu Raila huyu ameharibu. Raila akishapatiwa pesa ananyamaza, yeye ni kunyamaza tu. Sasa anafanyanga tu ineno. Ineno kaka Timore. Bwana Raila, mimi nataka niambie vijana wa Jaluo wenye bado wanafuata Raila, wewe ni mjinga. Sijui ulizaliwa wapi. Utafuata Raila mzee hadi miaka nenda miaka rudi. Wacha huyu mzee apumzike. Tubaki hata na Babu Owino. Kwa sababu tumechoka na huyu Raila Amolo Odinga. Raila Odinga kuna kitu amesaidia na Wajaluo. Wajaluo bado wanaishi kwa vibanda huko Kibera. Bwana, nataka niambie Raila kwa ukweli, hakuna kitu umesaidia na Wajaluo. Benefit umesaidia na Wajaluo, Wajaluo wote wanakufa kwa maandamano na hakuna kitu unatusaidia nayo. Kazi yako ni kupeleka tumbo yako peke yake. Alafu mnakuja mnauza hapa airport. Mimi nitawaambia ukweli, hata mniue.
Kubaliano ya ile kandarasi ya kwamba KenGen pia imeuzwa, inamaanisha sitima pia inaenda kupanda maradufu. Huyu gaidi ambaye ameletwa hapa Kenya kuchukua mambo ya airport JKIA, huyu gaidi ndiye alifanya ule prime minister alingatuliwa katika kwenye uongozi kwa sababu mambo yake binafsi. Lazima tukatae. Bangladesh walitoa prime minister wao kwa sababu huyu jamaa wa deni, sijui Adani, sijui Adani. Bangladesh walifurusha prime minister kwa sababu gani? Huyu jamaa alipopewa wa kumanage mambo ya stima kule Bangladesh, stima ilipanda maradufu. Sasa hivi wanatudanganya mambo ya airport miaka 30, KenGen na Ketraco imepewa pia huyu jamaa, huyu jambazi. Wakenya wenzangu, imefika wakati tujifungue macho kama wapiga kura, kama wenye nchi. Mtu asikudanganyi. Hapa Kenya letu tuko na watu ambao ni tajiri ya kupendukia, ambao wanaweza manage kiwanja yetu ya ndege, wanaweza manage mambo ya stima. Ujiulize swali moja kama wewe ni mpiga kura wa Kenya. Kwa nini bei ya stima ijawahi pungua? Kwa nini bei ya token ijawahi rudi chini? Kwa sababu watu binafsi wamechukua Kenya Power kama private sector, lakini ni ya serikali. Tuko na kampuni moja ambayo inafanya masuala ya kawe hapa Kenya, lakini kawe bei yake ni ngumu, ni kali sana. Wakenya wenzangu, Ketraco, KenGen, JKIA imenyonywa. Na tukikubali jambazi huyu Muhindi akuja hapa Kenya tukolonize tena mara ya pili. Tulikuwa katika kwenye utumwa, katika kwenye uongozi wa Uingereza. Sasa hivi pia tunaletewa Muhindi ambaye alipo ushuru, ni jambazi, mlanguzi ya kifedha, pia kuja ufanye ulanguzi ya kifedha hapa Kenya. Achukue kontra, achukue Kenya Power, KenGen, Ketraco pia kuja kuiba ili mimi kama mfanyabiashara mdogo niumie. Hatutakubali. Mheshimiwa Rais, mambo ya kutuletea Muhindi ambaye ni jangili, wachana nayo Mheshimiwa Rais. Cancel hiyo contract, huyu cartel arudi kwao. Yale ilifanyika Bangladesh tuliona, kwa sababu wananchi walichoka na huyu jambazi ambaye ameletwa kama Kenya. Hadi kule India wananchi wanalia sana, wakati uhusiano wao na Kenya itaharibika kwa sababu huyu jangili moja.
Kama huyu jangili hatakikani huko kwao India, kwa nini anakuja kufanya biashara hapa kwetu? Lazima Mkenya tukatae masuala ya kufanya Kenya Power iuzwe chini ya maji. Kama KenGen imepewa na KenGen ndio inauzia Kenya Power stima, alafu tunaletea wapi? Mtu anakudanganya Kenya Power iko safe, wakati KenGen imepeana kwa huyu jamaa mgaidi huyu. Kentraco imepeana hizo, Kentraco na KenGen ndio wanauzia Kenya Power umeme. Inamaanisha hakuna kitu tunafanya, tunafanya 0.0. Mtu anakudanganya alete jambazi yenye alipo shuru ati anakuja kukomoa uchumi. Nataka kuambia Osoro, nafikiria akili yako ni iko loose. Heshimu wapiga kura wa Kenya, heshimu wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Osoro, ujinga ni ukumbavu. Unataka kutulecture katika kwenye television ya kwamba Kenya tuna pesa, ndio unaenda kuleta wash mwenzako akuja fanya mambo ya wash hapa Kenya. We cannot allow. Heshimu wapiga kura Kenya hapo. Mheshimiwa Osoro, ulichaguliwa kufanya matakwa ya wale wapiga kura wa maeneo bunge lako, au kuchaguliwa kuleta wash wash, kukuja kufanya wash wash hapa Kenya. Huyu jamaa mwenye deni ni mtu ya wash wash. So kama unamtetea inamaanisha wewe pia uko naye katika dili moja. Heshimu wapiga kura, Mheshimiwa Osoro. Heshimu wananchi ambao ni wenye nchi. Hatutakubali JKIA uswe. Hatutakubali Mombasa Port pia iko katika kwenye minada. Na hii nataka kuonya Mheshimiwa Joho, Governor 001. Joho, usipochungana na hii serikali ambayo umeingizwa ndani, kule kwenu pwani inauzwa.
Port itaenda.
Utagundua baadaye wakati utakuwa unaondoka kwa serikali kama port imekulwa. Na hii ni mambo, kuna watu wanakudanganya, wanakuingiza ndani ya serikali, unapigiwa makofi, wewe ni CS. Lakini kule port ambao umejengwa ama umefanya siasa zako zote kule ndani, umefanya biashara zako ya mambo ya cargo kule port ya Mombasa. Port ya Mombasa, Mheshimiwa Joho, inauzwa. Chunguza kindani, piga mbizi ndani ya serikali ya William Ruto. Port inauzwa, port ya Lamu, port ya Mombasa inakulwa. My friend Mheshimiwa Joho, jitenga na hawa. Naondoka, resign kwa hii serikali, tengeneza chama chako kule Mombasa. Enough is enough. Hatutakuwa watumwa ndani ya serikali zetu, hatutakuwa watumwa ndani ya Kenya. Bwana, uongozi wa Muhindi ni uongozi mbaya. Mshahara ambayo inalipwa Australia ni mshahara ya serikali ya Kibaki, ni serikali ya Nyayo ambayo ni Moi na serikali ya Kenyatta. Muhindi bado inakulipa 10,000. Saa hii hiyo ni miaka gani? Na unafanya kazi kama punda. Alafu Muhindi pia anakona madharau. Hatutaki uongozi wa kiimla ya Wahindi. Hatutaki. Ukienda Australia Wakenya wanasafa. Ukiumia katika kwenye kampuni zao hakuna malipo. Tumechoka na uongozi wa kiimla wa Hindi. Tumechoka. Kenya ni shamba letu, tutadefend nchi yetu. Hatutaki ulanguzi ya fedha, hatutaki ulanguzi ya Kenya Power, hatutaki ulanguzi ya Kentraco, hatutaki ulanguzi wa KenGen, hatutaki ulanguzi wa Kenya Port Mombasa, hatutaki ulanguzi wa Port ya Lamu. Enough is enough. Kwani tumekuwa watumwa, tumekuwa watumwa chini ya uongozi wa Uingereza. Sasa hivi pia miaka 60 bado tunaletwa kukua tena kukolonizwa na ni Muhindi ambaye ni jangili, Muhindi yenye alipo ushuru. Kwani tunaelekea nchi gani? Wakati tunalipo ushuru hapa inaletwa Muhindi yenye alipo ushuru. Inamaanisha Muhindi hii akitengeneza bilioni 10 wanagawana tano tano wanaenda. Wakenya wenzangu, tujichanuke. Hii ni shamba letu. Siasa ya ukabila tuweke kando, tuangalie zile misingi, zile vitu ambayo watangulizi wale waangilishi wa Kenya, Kenyatta na Odinga, Moi na Kibaki na Uhuru Kenyatta waliohifadhi. Tuhifadhi mali zetu kama Wakenya. Hatutakubali kucolonize tena na Muhindi. Uongozi wa Hindi tawe kama Bangladesh ambao huko kwa bara Asia walikataa huu jamaa. Kwa nini tunakubalia sisi? Bana, tumechoka sisi. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Gavana Joho, Mombasa Port iko katika kwenye njia ambayo inauzwa. Piga mbizi. Piga mbizi, utajua Mombasa Port iko katika kwenye minada. Itauzwa na utajua baadaye kwamba Mombasa Port imekuliwa. Asanteni sana.
Wacha niongee tu dakika moja, nishikie hivi.